Kwa sasa. Kwa hiyo Yanga bwana, sisi tuliwatamani sana tarehe 16, lakini ikayeyuka ghafla. Hiyo ndo ilikuwa pona pona yao. Nina imani tutakapokutana basi tathibitisha ubora na uwezo wetu katika msimu huu wa ligi.
Msimu huu
Yanga ni wa kawaida.
MASabwile.
Huo ndio ukweli. Kwa hao wengine sawa, lakini kwa JKT Tanzania sisi tunasema Yanga ni wa kawaida. Ni JKT Tanzania. Sasa ili watu watambue na kuheshimu ni pale utakapokutana na Yanga ukamchapa, ukakutana na Simba ukamchapa, ukakutana na Azam ukamchapa.
MASabwile, mambo vipi?
Poa bwana.
Uko vizuri kaka?
Sana sana.
Umeiona Yanga Afrika hapa leo?
Nimeiona.
Nini maoni yako?
Ni wa kawaida. Ni wa kawaida.
Yanga hii imefanya usajili wa kawaida?
Ni wa kawaida. Yaani ukilinganisha na JKT Tanzania tulivyo, Yanga ni wa kawaida.
MASabwile.
Huo ndio ukweli. Kwa hao wengine sawa, lakini kwa JKT Tanzania sisi tunasema Yanga ni wa kawaida.
Usigambe ukamala.
Mimi nasema ni wa kawaida.
Maanake
Ili uthibitishe ukawaida wao na uthibitishe ubora wa JKT Tanzania katika msimu huu ni pale ambapo tutakapokutana. Na tuliumia, tulisikitika kwa sababu tulikuwa tucheze nao tarehe 16, lakini ghafla mchezo ule ukaahirishwa na kwamba utapangiwa siku nyingine, na hiyo pengine ndio ilikuwa pona pona yao. Sasa hivi usingekuwa unaniuliza maswali hayo kwa sababu kila kitu tumekuwa tumemaliza.
Sasa huenda mkacheza nao mkakutana na balaa zito. Watu wamekula sita hapa.
Hao ni wao, sisi ni sisi. Ubora wetu ni tofauti na ubora wa yeyote katika ligi ya msimu huu. Sisi tuko vizuri katika kila eneo, na ninadhani hakuna Mtanzania ambaye hatambui wala kulijua hilo kwamba JKT Tanzania kwa sasa ni timu ya aina gani. Na sisi huwa tunapenda timu kama hizi ambazo zinapewa upatu kwamba ziko vizuri, tukutane nao mapema ili Watanzania wajue ubora wa JKT Tanzania uko wapi. Unajua, unapokutana na Yanga, unapokutana na Simba japo kidogo ndo hivyo, kutana na Azam, ndizo timu ambazo wengi wanadhani kipimo cha ubora wa timu nyingine kwamba wao ni bora zaidi kuliko wengine. Sasa sisi tunataka tuondoe hiyo hali katika fikira za Watanzania kwamba miongoni mwa timu ambazo ziko vizuri, ambazo hazipaswi kutaniwa taniwa na kupuuzwa puuzwa ni JKT Tanzania. Sasa ili watu watambue na kuheshimu ni pale utakapokutana na Yanga ukamchapa, ukakutana na Simba ukamchapa, ukakutana na Azam ukamchapa, kidogo Singida. Kesho ni Singida, tunao hapa KMC. Njoo uthibitishe ubora huu wa JKT Tanzania ambao nausema hapa kwa sasa. Kwa hiyo Yanga bwana, sisi tuliwatamani sana tarehe 16, lakini ikayeyuka ghafla. Hiyo ndo ilikuwa pona pona yao. Nina imani tutakapokutana basi tathibitisha ubora na uwezo wetu katika msimu huu wa ligi.
Msimu huu mmekaa sana kileleni.
Na ndio hicho ninasema kwamba Yanga wamefikisha alama 19.
Ndio.
Sisi tuna alama 17. 17 ukiongeza 3 20. Sasa hizo 20 tunazo kesho. Kwa hiyo Yanga wanaongoza ligi kwa muda tu, kwa masaa ambayo hatayafiki 24.
Lakini masau nyewe mna mechi nyingi mkononi mmecheza.
Achana na mechi nyingi mkononi. Tunapocheza nao si anachapwa, sisi tunasonga mbele, rais anabaki nyuma. Hilo lisikupe shida. Nina imani, nina hakika kwa malengo tulionayo, uwezo tulionao, msimu huu kichapo cha kizalendo hakiepukiki. Hakuna mtu ambaye atakikwepa kirahisi. Na ndio sababu nikasema timu kama hizi sasa hivi tungekuwa tunazungumza mambo mengine, wala usingekuwa unauliza haya maswali unayoniuliza hapa, kwa sababu tayari tungeshachapa, wangeshahuzunika, wangeshatii amri kwamba hakika JKT Tanzania msimu huu ni watu wa kuogofya, na hilo ndilo tunalohitaji msimu huu. Kila mmoja aheshimu kabisa kwamba JKT Tanzania wako vizuri na wanachapa kila anayekuja mbele yao. Ndio sababu nasema Yanga hapa wameongoza ligi kwa sasa kwa masaa tu. Kesho sisi tuna alama 20, ni katika uwanja huu huu wa KMC tunao Singida hapa.
Mtamfunga Singida? Mtamfunga?
Hiyo ni mapema.